Bibi wewe mfugaji, hii mada inahusu nini?
Leo tunazungumzia kwanza usiniguse. Mimi najua mfugaji lakini na maana yangu leo mpaka nimeleta mada kwa wananchi.
Haya, haya. Haya.
Leo tunazungumzia ufugaji majumbani mwetu. Je, wananchi wa Tanzania tunafuga vizuri? Hatuachi mifugo yetu inatembea ovyo? Je, mazingira yanakuwaje unapofuga? Kazi kwenu wananchi.
Kwa nini mfuge mijini? Hiyo ndio swali ambalo mimi nataka kuuliza.
Jibu.
Sheria namba 8 ya mwaka 1982 inawapa mamlaka serikali za mitaa kuruhusu wananchi wa mitaa yake kufuga wanyama kiasi. Na maadam tu sheria inasema kwamba wanyama hawa wasizidi wanne kwanza, kama ni ng'ombe na kadhalika, na wawe ndani ya maeneo yako. Halafu anasema na chakula ukiprovide humo, na kwa hatutaki sisi jamii, wewe Bikoboto unafuga kuku wako, I mean ng'ombe wako, tuwaone nje wanatembea na kwenye shule zetu na kula majani. Hiyo ni kinyume cha sheria, lakini hilo swala tulioni
Hilo swala lipo.
Safi. Sasa tunataka kulijadili na wananchi. Wangapi wana jirani wao wanauza maziwa na ng'ombe 8 Uswahilini? Unakuta kabisa Mwananyamala mtu ana ng'ombe amekaa, inasaidia, ni safi, inaleta madhara gani, kuna vitu gani tunaweza kupata, magonjwa gani na kadhalika na kadhalika. Hili swala unalionaje brother?
Kwa maeneo ya mjini, kwa kweli, kwa mtu kufuga mifugo mingi ni kero kwa watu ambao wanamzunguka, lakini kama ni kijijini, kwa kweli ufugaji wa wanyama walio wengi zaidi inaruhusiwa na inafaa.
Umesema ni kero. Kero gani unazipata?
Kero ambayo naweza kuipata mimi, kwanza kuna uchafu.
Na kweli ninaona kero kwa sababu kama ninavyoondoka hivi, nikirudi kibarazani kwangu nakuta mavi ya kuku tele, wakati mimi mwenyewe sina kuku. Nakuta mavi ya ng'ombe, ng'ombe wamepita wamekuja. Kwa kweli hii ni kero.
Inasaidia kwa kupata maziwa, lakini kwa upande mwingine ndio hivyo kero kwa hao wanyama. Kwa mfano kuku, unakuta kwa mfano umeweka labda kitu chako, kuku wa jirani anakuja anaharibu, na utakapomwambia anakuwa hakuelewi. Kwa upande mwingine ni kero.
Kero ya huku nimeona ufugaji wa huku na kwa sio kero, sababu wengi sana wamehamisha huku kwa mifugo yao huku mjini, kuanzia Buguruni wapi wapi wamehamisha, wamehamia huku mapolini kwa majo majo ndani ndani Ehe, wana mashamba wengine wana nani vizuri tu, wana uzio nini, ng'ombe anakwenda anafanya kazi, anakwenda analisha mwili mwili ndani, na tunapata huduma maziwa watoto na kila kitu tunapatikana.
Majonde ndani. Kwa upande wenu. Je, huku
ila sasa kero inakuwa kitu kimoja tu, utakuta wengine wafuga nguruwe ndio inakuwa kero zaidi. Umeona, sababu nguruwe hata ikiwa ndani mavi yake ananuka vibaya mno, ukimwambia yule anakuta kitu kinakuwa
Kuna watu wanafanya hiyo michezo.
Sio kitu kizuri kwa kweli.
Kinyesi ni kinyesi ni kinyesi.
Viko tofauti wewe.
Tofauti.
Mbona kwenye mchicha akiwekwa kama kile kinyesi cha nguruwe kinafaa?
Sinategemea, mbona wengi wanaweka?
Akigundua mtu hali ile. Mtu Waislamu wa ndugu zetu agundua hali.
Ushasema kwenye dini sasa, lakini kinyesi kinawekwa kwenye mimea.
Lakini vingine vina harufu zaidi.
Lakini huwezi kukaa nacho kinyesi cha nguruwe
Unaweza samani, unaweza ukaweka ng'ombe na nguruwe. Kwa hiyo kinyesi cha ng'ombe huwa hakinuki sana kwa kweli. Ila nguruwe hata ukipita hapa kuna nguruwe hapa nyumbani.
Sasa tatizo ni kwamba hawa jamaa zetu wa maafisa kilimo hawatembelei watu. Wapo tu wanakaa kwenye viti. Na kwa ulimwengu wa sasa hivi, kwa wananchi wa sasa hivi, kwa Tanzania sasa hivi wanatakikana kuamka.
Naam.
Na ningependa sana kama nilikuwa nimeshazungumza swala la mawaziri, ningependa sana akatokea waziri ambaye atakuwa na sera kama za Seif Sharifu Hamadi vile alisema jana kwamba watu waanze kuwajibika, kama ni kufika kazini saa 1:30 mpaka saa 9:30. Ina maana tayari ameshajipanga kutengeneza management iliyo nzuri ya kuwakaba hawa watu. Kwa hiyo hata kwa maafisa kilimo nao wabanwe.
Kwenye daladala watu wana maoni, lakini mtaani pia watu wana sauti. Hebu twende mtaani tuwasikie wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mifugo kuna sehemu yake ya kuhifadhi. Kwa mfano, huwezi kufuga mifugo katika jamii ambayo ina public ya watu wengi.
Kwa kweli ufugaji kama wa nguruwe kwa huku mtaani ni kero kwa majirani, kwa sababu huwezi kufuga nguruwe. Tupo katika himaya za nyumba zetu za Kiswahili, tumechanganyikana na imani tofauti.
Mfugo unatakiwa ufuge sehemu ambayo mazingira ambayo yako wazi, ni sehemu ambazo haziwezi hata mtu nani nani, labda ni mfugo ambao uko tofauti, kwa sababu yule ni mnyama, anaweza akakimbia akawazuru watoto akafanya nini. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Naomba afuge sehemu ambazo haziko karibu mazingira ya watu wanaoishi.
Watu wanakuwa wanafuga katikati ya jamii kwa sababu wameshaamua kufuga na pale ni nyumbani kwake, hana sehemu nyingine ya kufuga, lazima afuge.
Dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Hisia za watu mtaani mmezisikia, sasa daladala inaendelea. Sasa Umoja wa Mataifa na research team yake takwimu wanasema kuna magonjwa zaidi ya 45 ambayo yanatokana na wanyama kuja wa binadamu. Mfano, mmesikia foot and mouth, mlisikia utangazo duniani, kaja ugonjwa unaitwa SARS, ukaja mmoja sijui ukaitwa mad cow disease, ukaja sijui haya magonjwa tunasikia yote, siku nyingine yanatoka kwenye ng'ombe, wengine sijui yanafanya uwe hivi yake ambayo yanakuja kwa binadamu.
Mpaka kwenye ndege kasuku naye
Kasuku analeta ugonjwa, kuna homa ya mapafu. Kasuku analeta homa ya mapafu.
Kwa ajili ya kasuku manyoya yake
Kwa hiyo je, tunajua hili na Afrika tuna tamaduni wa kuogopa maradhi ya wanyama, au kwa sababu Uafrika wetu upori upori ule tumetoka kizamani, tunazoea tukaa na ng'ombe na wanyama, yani ile asili yetu iko pale pale.
au uoga.
Brother nyuma.
Kwa watu kama Waafrika, tuseme kwamba kiujumla Waafrika magonjwa ya wanyama kwa asilimia kubwa hayatupati.
Naam. Tuko strong.
Ya, tupo strong, tofauti na wenzetu weupe. Wenzetu weupe kule akipata hata vumbi tu au ule upepo kuvuta ile hewa ya yule mnyama aliye tayari na aliyekuwa be affected, inamletea matatizo.
Si kweli tunapata.
Kwa sababu hii ya kusema kwamba magonjwa fulani watu fulani rahisi kuwapata kuliko sisi, hii kidogo inaleta nani. Kuna magonjwa mengine ambayo tunayo, ila kutokana na kwamba sisi hatujifanyii research ya kupimwa kwa baada ya muda fulani, ndio maana hatujigundui.
Labda unayo mwilini.
Inawezekana mpaka hapa tunaongea tuna maradhi ambayo yanatokana na wanyama, hatujijui na tukajisifia kwamba sisi ni wazima.
Well. Strong.
Hilo ni tatizo. Kwa wafugaji wa mijini kwa kweli inatakiwa tu waelimishwe, na wafugaji pia wa vijijini inatakiwa waelimishwe, kwa sababu pia wafugaji wa vijijini nao huwa wanasababisha madhara ya mifugo yao, wanapeleka kwenye mito ambayo inaleta mmonyoko, uchafu na nini.
Chafu. Tukiendelea na daladala, uzuri wa ruti hii na studio hii ambayo inatembea, tunaendelea kushuhudia ajali na vitu vingine vya mtaani, lakini tunarudi kwenye kipindi na tunaendelea. Kuna tatizo la kuumwa vichwa, wengine wanasema kwamba ukikaa karibu na rufani kuumwa vichwa. Brother.
Mi nafikiri kwamba ukiwa kuna ile harufu ambayo kali sana inaharibu zile seli ambazo ziko katika pua, kunasababisha mtu aumwe kichwa, sababu seli zilizoko hapa zinapeleka taarifa zile zipeleke katika brain zifanye interpretation. So nafikiri
Doctor,
Anasomea udokta.
Muhimu,
mi nafikiri ndio watu nasababisha kichwa kiume.
Kwa hiyo inapasua pasua zile cell za pua.
Ndio.
Very good. Tufanyeje sasa suluhisho? Kwa sababu mada tumeleta, wananchi wamedadavua, tatizo lipo. Wengine labda wafugaji hapa mpo kimya kimya, kwa faida ya wafugaji.
Unajua kwa nini nimenyamaza kimya? Mimi mmoja hapo nafuga bata lakini hawakumtaja, lakini bata naye mchafuzi.
Najua. Najua.
Mimi ningeshauri kwamba serikali iweze kulisimamia hili swala kwa umakini zaidi, na kama ambavyo tulivyozungumza mwanzo,
Kwa njia gani? Tuache Tanzania sasa hivi sio kuiambia tu serikali, iambie au wanaafya waunde kamati polisi wanyama.
na maana nilikuwa nakuja huko huko kwamba ihakikishe kwamba serikali inasimamia, kwa sababu kama serikali kuu ina watendaji wake wa chini, basi iweze kuwaagiza wale watendaji wa chini kwamba wahakikishe kwamba swala hilo linasimamiwa kiukamilifu ili kuweza kuepukana na tatizo hili, kwa sababu tatizo hili tayari lilishakuwa ni sugu.
Naam.
Waendelee kusogeza sababu watu tuna mapoli mengi tu. Umeona, ukiona watu wananchi wameshasogea karibu, naye jaribu kumifugo kuisogeza mbele ya safari huko.